Tunafundisha vijana wengi pamoja na shahada zinazoshughulika na mazingira. Kwa sababu hiyo, ni lazima tufundishe watu ambao wanayajua mazingira, wanayapenda mazingira na wako tayari kusimamia kuona mazingira yetu yanakuwa vizuri. Ninawapongeza sana na kikundi kinachoshughulika na uhifadhi wa mazingira kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Wametuhamasisha wote, na kama management tunawahakikishia kwamba hii ajenda ya kutunza mazingira ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambayo kwa kweli ni ajenda ya mkoa wa Dodoma, katika vikao vyote ambavyo tumekuwa tukikaa na mkuu wa mkoa, hakuna mahali wala siku ambayo hajazungumza habari ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote kwa kuja kujiunga na sisi siku ya leo. Najua wengine wanaanza kutawanyika kwenda kwenye Krismasi, lakini pamoja na hayo na sisi tumeona kwamba ni muhimu tukashiriki na juhudi zozote zinazofanywa kitaifa kwa ajili ya kulinda na kutunza mazingira. Nawapongeza sana. Na ninatoa wito kwamba hii ajenda tuliyoanza inatakiwa iwe endelevu. Kila anayekuja Chuo Kikuu cha Dodoma, awe mfanyakazi awe mwanafunzi, ashiriki kwenye ajenda ya kuhakikisha kwamba Dodoma ni ya kijani, na UDOM kama chuo kikuu kikubwa nchini Tanzania na hapa Dodoma tunatakiwa tuwe mfano wa kuhakikisha kwamba tunaelewa tunachokisoma, tunaelewa mambo ambayo viongozi wetu wanazungumzia.
Kitu kimoja tu, ili zoezi ni muhimu kuliko mnavyofikiria ndugu zangu, sawa? Nakumbuka mwezi Februari tulipanda miti barabara kubwa saa 12 kama leo, mvua inanyesha. Kwa ni tukio zito kuliko mnavyofikiria, sawa? Kwa naombeni tulipe uzito ili tukio, tuhakikishe miti tunayoipanda inakuwa, sio ndugu zangu? Kipindi cha mvua tunatoa wito kwa kila mkazi wa Dodoma tupande walau miti mitano, miti mitatu ya matunda na miti miwili ya kivuli. Miti inatolewa bure kabisa. Tuko halmashauri ya jiji ya Dodoma pamoja na wenzetu TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Kwa hiyo naomba tuwe mabalozi huko tunapokwenda, tuhakikishe tumepanda miti ya kutosha, lakini pia tutunze miti.
Kiukweli mimi napenda tu kuambia kwamba tunatunza mazingira kwa sababu mazingira ni maisha. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana tupande miti, tutunze mazingira, tuendelee kupata hewa safi. Na nimekuwa nikiwaeleza kuwa mlaji mzuri wa hewa ya ukaa ni miti, na kuongezeka kwa hewa hii ya ukaa ndiko kunasababisha kuongezeka kwa joto na changamoto nyingine za maisha na kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo tupande miti mingi sana, tupande miti mingi sana na Mwenyezi Mungu atatubariki katika haya. Leo tunashirikiana na UDOM, na si kwamba ni mara ya mwisho, tutaendelea kufanya hivi pale ambapo UDOM itatuhitaji.